Gunchiri nchia.
Habari ya mgeni.
Nzuri sana mkulima.
Sawa, sasa swali yangu ni
Ehe.
hiyo dawa inaitwa Parasta.
Ehe.
Inaua yani kwekwe gani hiyo?
Dawa ya Parasta.
Eh,
Ehe, inaua
kwekwe gani?
kwekwe gani? Asante sana, atakuwa na kujibu mgeni.
Alafu ya pili
Ehe.
hiyo mahindi kama gramu 300 ni shilingi ngapi?
Gramu 500.
Eh,
Gramu ama mililita?
ndio hiyo mililita 500.
Asante sana, atakuwa na kujibu. Asante sana. Hiyo ni simu imuyakura hale Pasta Mutitinda kwa simu yende. Pure Africa Radio, hello.
Pure Africa Radio haro.
Yes, ningusuma nchana kuri chintana chihe.
Oragambana na itwa.
Yes, mugaka wankuro gari to iriswali rabdu buri ku Kiswahili mugeni atore kunyora kunchiri nchia.
Mimi nataka kuuliza hivi, kama mimi hiyo kituha iko kwangu hapa sana, hiyo dawa naweza kuipataje?
Ehe. Ketoha iko kwa shamba lako sana.
Eh, hiyo nasikia dawa konaro hapo.
Asante sana, mgeni atakuwa anakujibu.
Haya.
Asante sana mugaka wankuro gari twa. Ehe. Iswali leo nungo kanyani go mugeni alinyore kunchiri nchia kimu kimu. Aya, tiga nimike chisimu changa isato akura wiki ndanyore ngo karibisha ndingi wiki mugeni kande arachibu. Pure Africa Radio, hello.
Roho Baraka.
Yes, ningusuma nchana we.
Joseph Nyaita.
Yes, Joseph.
Sasa mimi ningependa kuuliza mgeni, ikiwa nimepalia mara ya kwanza,
Ehe. Mara ya kwanza umepalilia, naam.
sasa mara ya pili naona mahindi imepita,
Ehe.
naweza piga dawa kiasi gani?
Umepalilia mara ya kwanza na mara ya pili unaweza piga dawa kiasi gani?
Mara ya pili sasa nataka kurudia na dawa.
Asante sana, mgeni amepata swali lako vizuri.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Aya, acha niendelee kushika simu, alafu nitakuwa nikikukaribisha Vincent ukijibu maswali kwa pamoja. Pure Africa Radio, hello. Hello Pure Africa Radio, pole sana. Huyo ametoweka kwenye line ya simu. Aya, nishike simu ngapi? Nishike simu mbili za kumalizia, alafu tutakuwa tunatamatisha. Pure Africa Radio, hello.
Hello Pure Africa Radio.
Yes, nazungumza nani kutoka pande zipi?
Unaongea na Maroke Okoro.
Naam, Maroke Okora.
Habari huku ndani.
Hapa tuko salama kabisa, niko hapa na
Nimesikia mgeni ametuletea chakula bora.
yaani kama unataka chakula bora mgeni ako hapa, swali kwake.
Yaani yenye imeiva kabisa. Sasa mimi ningependa kumuuliza swali la kwangu hivi.
Ehe. Naam.
Hiyo dawa
Ehe.
ni kama hata sehemu kama ni mbaya iko na nini nyingi sana, yani uchafu mwingi, inaweza pigiwa ndio upande mahindi ama unataka upande mahindi ndio uipigie ukipalilie ipalilie yenyewe.
Asante sana.
Alafu ya pili tena ni hivi, ukipigia mara moja unarudia mara pili.
Naam. Asante sana ndani, swali lako amelipata kwa njia nzuri kabisa.
Alafu tena ndio nilikuwa nauliza hivi,
Naam. Ehe.
unajua kama huku kwetu
Ehe.
kuna sehemu ya aina tatu.
Naam, sehemu ya kwanza.
Nimesikia mwenzangu akisema Getoha, sijui inaitwaga nini kwa Kiswahili.
Ehe. Ehe, nitakuwa na kujibu.
Hiyo kitu hiyo dawa inamalizanga ama imalizi?
Sawa sawa, asante sana, acha na wengine pia.
Alafu ingine
Ya mwisho.
ya mwisho,
Ehe.
ingine niliona jirani yangu amepigia hiyo sehemu ilikuwa kwa chemichemi,
Ehe. Naam.
mahindi ilikuwa nzuri, lakini rafiki yangu sasa ukienda unaweza mhurumia, mahindi ilikauka, sijui ni dawa gani alipigia, yaani mahindi imekauka kabisa, nimemhurumia bwana.
Ehe. Asante sana. Pole sana kwa rafiki yako, lakini nadhani kwamba daktari mwenyewe sasa wa kilimo yuko ndani ya studio na atakuwa anakujibu vizuri. Pure Africa Radio, hello.
Halo,
Yes, tunaongea nani kutoka pande zipi?
unaongea na Hosea Joseph Engineer.
Yes, Hosea Joseph Engineer.
Ukuru ano Ekseri hano Baraka.
Naam, swali lako ni lipi labda?
Ni swali ene niga omuige waito yaka iriogoro e mahindre gatemero ase hemengo.
Naam. Okay, unauliza kwamba inaweza ikapigiwa katika shamba la viazi.
Eh.
Asante sana Dani, amepata swali yako vizuri sana. Asante sana. Aha, acha nishike simu mbili Alafu nitakuwa nikikukaribisha ukiongea aha na ukiwajibu vizuri sana. Pure Africa Radio, hello.
Hiyo Afrika halo.
Yes, ni mtu kusema nchana we?
Ni John Tibaya kutoka Tarakusi.
Naam, John, swali lako ni lipi?
Ningependa kuuliza hiyo mgeni, unaweza pigia pamoja na maharage ama unapigia mpaka wakati wa mavuno upalilie?
Ehe. Asante sana, amepata swali lako.
Haya.
Asante sana. Haya, simu ya mwisho, simu ya mwisho, alafu namkaribisha Vincent Ngare aweze kujibu maswali ambayo wasikilizaji wameuliza. Pure Africa Radio, hello.
Halo,
Yes, naongea nani kutoka pande zipi?
unaongea na Chachamara kutoka hapa Mtunyingi.
Naam, swali lako ni lipi labda?
Mimi nauliza,
Naam.
ukipanda maharagwe na mahindi unaweza ukapigia hiyo dawa ya mahindi kwa maharagwe ama namna gani?
Umeuliza kidogo swali lako, umeuliza kama umepanda pamoja.
Iga wateme tena kuimiria mahindi yusiende ukari utemere urarira.
Asante sana, swali lako tumelipata. Ameuliza kama umepanda pamoja mahindi na maharage. Je, utatoka kupigia alafu ndo yanawiri au rahasha? Sasa karibu sana Vincent, labda nikukaribishe tena uweze kujibu haya maswali ambayo wapenzi wasikilizaji wameweza kuuliza na wakulima pia kwa ujumla.
Asante sana.
Naam.
Wacha niangalie swali la kwanza ambao mkulima ameuliza kwamba ile striga weeds ama kayongo, si ndio?
Yes. Ehe.
Ndio wanaita gatoha.
Ndio inaitwa ketoha kwa lugha ya nyumbani. Ehe.
Asante.
Naam.
Tumesema jinsi ya kumaliza yule gugu ni kutumia dawa inaitwa Parastar.
Mhm. Parastar.
Parastar utapiga mapema kabla hii mmea ama gugu haijafanya nini, haijaweka flowers ama zile mbegu.
Mhm. Yes. Zile mbegu za juu.
Hiyo kumaanisha imekomaa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo nini, aianzishe mapema kabla haijakomaa, atumie Parastar.
Mhm. Yes. Mhm.
Na wameuliza watapataje hii Parastar.
Mkulima wa pili, asante. Nimesema kwamba akiwa upande wa Kehancha
Naam.
Mm.
Mhm.
anaweza aenda zile agrovets ambao ziko karibu.
Aha.
Kuna Nenewa, kuna Care Farm Agrovet, kuna Rosafi Agrovet, kuna Mashambani Agrovets ambao ni mingi ziko ndani ya
Yes. Aha.
Mm.
Kehancha.
Yes.
Aende mule apate hiyo dawa.
Mhm.
Wa pili ameuliza na mambo ya bei.
Mm.
Aha.
Sana sana sisi kama kampuni, wateja wetu wa kwanza ni hawa wa agrovets.
Mm.
Yes.
Na hawa ndio wawakilishi wetu katika kila maeneo, kwa sababu tumesema tuko Kenya mzima.
Mhm. Naam.
Mm.
So mkulima ambaye ako karibu na Kehancha aende kwa hizi agrovets apate hiyo dawa.
Mhm. Mhm.
Wataelewana bei pale.
Kwa bei itaeleweka pale.
Bei unaelewana na mwenye umeenda kununua.
Asante.
Mm.
Ehe.
Kuna ni mkulima anayesema kwamba kupalilia mara ya pili.
Mhm.
Mm.
Naam.
Mara ya kwanza sikumpata kama alitumia jembe ama alitumia dawa.
Ehe. Alitumia dawa.
Alitumia dawa.
Naam.
Mm-mm. In this case mimi vile namuelewa alitumia jembe ile ya kwanza,
Yes. Mhm.
Alitumia jembe. Lakini sasa
Ehe.
the manual one.
tena magugu yamefanya
Ehe.
Yeah,
nini?
Yamemea.
yamemea.
Yamerudi.
Ehe.
Ni sawa.
Yes.
Sasa kwa upande huu
Mm.
Mhm.
ndio ule tunasema late post, kwa ile kiwango ambayo tunaangalia magugu.
Mhm. Naam.
Mm.
Yes.
Sasa hii dawa ya Mahindra
Mm.
Mhm.
pia inatumika.
Naam.
Sasa vile ataifanya ni kuongeza ile kiwango ya
Mhm.
Concentration, huh?
dawa. Tumesema aweke mils 400 kwa sababu hayo magugu yamekomaa,
Ehe. Mhm.
Mm.
Ehe.
itamsaidia. Iko sawa na akipiga hivyo itamsaidia.
Mhm.
Mm-hmm.
Naam.
Ya swali la lingine ni lile ambao anasema,
Mhm. Mhm.
nimeona pale amesema uchafu ikiwa kama msitu tutumie dawa gani?
Mhm. Mhm.
Sasa dawa ambao atatumia pale, tuko na dawa mbili mzuri sana ya kulimia nayo ama ya kuua kwekwe zote kabla hujalima.
Yes. Mhm. Naam. Mhm.
Mm.
Hiyo ndio nimepata, kabla hujalima utatumia dawa gani?
Yes. Mhm.
Mahindra haitatumika wakati unatengeneza shamba yako ama
Kabla ya.
Yeah.
wakati unalima.
Ehe.
Shamba nini, dawa ambayo tutatumia pale, kuna dawa inaitwa Kausha
Mhm. Mhm.
Mhm.
na dawa ingine inaitwa Dry Weed.
Dry weed.
Mhm.
Hiyo ndio madawa unatumia wakati unataka kulima shamba yako.
Yes. Mhm. Mhm.
Itaua makwekwe, alafu ukilima na kupanda itakuwa rahisi.
Mhm. Mhm.
Ingine ni ile, kuna yule Mr. Joseph Engineer anasema ni dawa gani ningetumia kupalilia viazi.
Yes. Mhm.
Mhm.
Joseph, mahali huko dawa tunayo na dawa tunaita Jangwa.
Mhm. Jangwa.
Jangwa
Hiyo ni dawa ya viazi.
hiyo ndio dawa inapalilia viazi.
Ehe. Ehe.
Ili dawa unatumia kiwango ya grams. Sasa hii itakuwa ya
Ehe. Ni grams.
Mhm.
grams 5
Mhm.
kwa lita 20.
Kwa lita 20.
Yeah.
Naam.
Na wale wamekahawa.
Wale wa kahawa.
Ehe.
Mm.
Kahawa sana sana unapoangalia kahawa, kahawa ni mti.
Mhm. Mhm. Ni mti.
Mm.
Uchafu inapokuwa pale
Mhm.
Mm.
ni vizuri sasa atumie dawa inaitwa Kausha.
Aha.
Iko sawa akitumia Kausha.
Mhm.
Mhm.
Kausha itakausha zile kwekwe na kahawa yake iendelee kukua.
Mhm. Mhm.
Sababu ambayo hatuhitaji mkulima aende na jembe kule,
Mm.
Mhm.
unaona wanapochipua ile mchanga, mizizi ya kahawa iko hapo karibu,
Mhm.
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 haistahili kuguzwa.
Mhm.
Inapoguzwa, inapokuwa na vidonda,
Mhm.
inaanza kufurafura na inaanza kutoka chini ya mchanga inakuja juu.
Mhm. Mhm.
Ni kumaanisha ile inatoka kwa mchanga sasa. Kwa sababu
Na kahawa labda ikiwa ndogo, iko katika level ya chini kabisa, alafu wakati ule labda napiga kausha, iguze labda yale matawi, kutatokea na nini?
katika kiwango hicho kuna vile tuna advise wakulima wanapotumia kausha watumie, kuna kitu inaitwa spray guard.
Naam. Mhm. Naam.
Mm.
Mhm.
Spray guard inawekwa kwa pump, inafunika ile mdomo isitoe hiyo dawa huko juu kwa matawi ya mmea, itakuwa tu inapiga kule chini ya mizizi pale chini.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Ndio.
Okay, Vincent, huh?
Asante sana.
Kuna labda mkulima anauliza hii dawa, is it best kwa nani mimea ambayo imeachana achana ama anaweza tumia kwa mimea kama wimbi, kupalilia wimbi. Una wimbi kwa pamoja pamoja.
Wimbi iko pamoja pamoja.
Mm.
Mhm.
Ndio, kuna wale wakulima ambao wanataka kupalilia wimbi.
Mm.
Mhm.
Wimbi nayo tunayo dawa.
Ehe.
Dawa yetu inaitwa 2,4-D Max. Hiyo ndio inatumika kwa wimbi.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? Wimbi inafanya vizuri wakati mkulima alitumia hiyo shamba alilima na kausha.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu uchafu yenye tatoka pale tulisema ni hizi za mboga mboga sana sana, matawi mabana mabana na nyasi inachukua muda sana. Kwa sababu wimbi iko kiwango moja ama class moja na nini na nyasi.
Mhm.
Mhm.
Sasa hii dawa inaitwa 2,4-D Max inaua kwekwe za matawi mabana mabana.
Mhm.
Isitoshe, mkulima anapo tayarisha kuwa atatumia dawa kupalilia wimbi,
Mm.
Mhm.
tunamuadvise sana sana anapopanda hii wimbi yake, akiweka kwa laini aweke ile kidogo kidogo ambao si mingi kwa kila ile mtaro.
Mm. Mhm.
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 Kwa nini? Hii dawa inaitwa 2,4-D Max haitakuja kuchagua sasa ama kufanya thinning
Mhm.
Mm.
kwa hii nini, hii wimbi yake. Hivyo sasa akifanya hivyo itakuwa rahisi, akipiga hii dawa kazi yake ni kuweka mbolea na kuendelea mbele.
Mhm. Mhm. Aha, labda kuna mtu ameongeza hapa swali, anaitwa Getangita kutoka pande za Ntagacha, Tanzania. Anauliza kwamba je, itakuwaje kwa nyanya? Inaweza katumika kwa nyanya?
Ni asante sana mkulima. Kwa hii upande wa Mahindra haitatumika kwa nyanya.
Mhm. Naam.
Maybe kama sijampata vizuri, alikuwa anauliza kupalilia nyanya.
Mhm.
Eh.
Yeah.
Oh yes.
Mhm.
Kupalilia nyanya tumeongea juu ya dawa inaitwa Jangwa.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Jangwa anatumia kupalilia nyanya.
Mhm.
Yule mkulima wa viazi na mkulima wa nyanya watatumia Jangwa kupalilia nini nyanya yake.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Okay, Vincent, na mkulima wa maharagwe na huku kuria pia watu wanapanda njugu, soko.
Ndio.
Yeah.
Oh yes. Maharagwe ikiwa peke yake, Tunayo dawa,
Mm. Peke yake, yeah.
Mhm.
Tofauti ambayo si Mahindra.
si hii Mahindra.
Mm.
Mahindra ni kwa nini mahindi.
Mahindra. Mm.
Maharagwe tunayo dawa inaitwa Bisafi.
Mhm.
Bisafi ni dawa ya kupalilia maharagwe peke yake.
Mhm.
Mm.
Hii dawa ni mzuri kwa sababu inaua zile nyasi ziko pale na matawi hii mabana mabana inakuachia maharagwe.
Mhm. Naam.
Kwa upande ingine, sitakosa kuweka hii dawa ingine ambayo inaitwa Betaclean.
Mhm. Mhm.
Betaclean tulisema inafanya nini? Inapalilia mahindi na maharagwe.
Mhm.
Swali ni, ikiwa maharagwe peke yake itapalilia?
Mhm.
Ndio. Ikiwa mahindi peke yake itapalilia? Ndio. Kitu ambao mkulima anafaa kuelewa, dawa ambayo inaitwa Betaclean, Betaclean inafanya vizuri mahali shamba iko na kwekwe za matawi mapana mapana, si nyasi mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiposa tunasema anapoamua kutumia dawa ya Betaclean, awe amelimia na dawa inaitwa Kausha, itakuwa vizuri sana na itamfanyia kazi mzuri.
Yes. Mhm. Naam.
Ikiwa shamba yake imejaa nyasi, Betaclean inakuanga na changamoto,
Mhm. Mhm.
lakini inaua hizi kwekwe za matawi mapana mapana na nyasi ya aina mbili.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakulima, shamba yenyu muitayarishe vizuri kutumia Kausha, alafu mkipalilia ikiwa ni mahindi na maharagwe itafanya kazi mzuri kwa shamba.
Mhm. Mhm. Labda mwingine hapa anaitwa Fanda Mohogetende kutoka pande za Kendege anauliza kwamba je, hili dawa pia linaweza likatumia kwa mihogo?
Dawa gani ya Mahindra?
Ya.
Mm.
Hapana, Mahindra inatumika kwa mahindi, miwa na nyasi ya ng'ombe ambayo ni napier grass.
Naam. Mhm. Miwa. Yes.
Hiyo ni ndio mimea mitatu inafanya kazi.
Mhm. Naam.
Ndio.
Asante. Labda kukumalizia, kuna swali ambao mpenzi msikilizaji mmoja, mkulima mmoja alipiga simu akauliza kwamba aliona shamba ya rafiki yake imekauka. Je, labda ni nini kinasababisha huyu mtu akapigia? Ni dawa gani hili ama ni hili Mahindra maybe alipitisha likakausha mahindi ama ni aje?
Okay, mkulima saa zingine hakutuambia dawa ambayo ilitumika kule, na ni vizuri kama ananisikiza
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
atazame kibandiko cha dawa aniambie ndio nijue.
Naam. Mhm. Okay.
Ndio.
Ehe. Asante sana. Labda tumeongelea faida sana ya hili dawa la Mahindra. Je, hasara ya hii dawa ni gani labda? Ambapo labda usipofata sheria na kanuni za hii dawa, hasara ambayo inaweza ikatokea labda kwa mahindi ni ipi?
Okay. Ndio, dawa hii ni sumu.
Mhm. Naam.
Kitu ya kwanza, mkulima ama anayetumia hii dawa anafaa avalie vizuri zile sare za kufanya nini, za kupiga dawa.
Mhm. Mhm. Naam.
Asifanye, okay, kitu ambayo tunaita expose, asi-expose kwa mwili yake kwa aina hii dawa.
Mhm.
Mara nyingine hii dawa inatumika vizuri ikiwa imewekwa, imechanganywa na maji safi.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kitu ya kuzingatia kama mtumizi wa hii dawa.
Yes.
Isije kaweka maji chafu ambayo iko na, kuna vitu ambao tunaita impurities ambao zina lower the reactions ya hii dawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mambo ya uchafu isikue wakati unachanganya.
Naam.
Ya pili, hasara ambao italeta
Mhm.
ikiwa hii dawa inatumika ni kwa mahindi,
Mhm.
ile pump ambayo maybe mkulima alikuwa atumie, alitumia dawa kama Kausha ama dawa ya kuua kila kitu ambayo tunaita non-selective.
Naam. Aha.
Inafaa lioshwe vizuri kabla hajaanza kutumia Mahindra ama kuweka Mahindra atumie.
Yes. Aha. Mhm.
Hasara itakuja ni itachanganya na hii dawa iue mahindi yake, alafu mkulima anasema ni hii dawa imeua.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kabla haja hii pump ambayo imetumika ajue ni dawa gani ilitumika mwisho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio hasara inakuanga kwa upande ya mkulima.
Okay.
Ndio.
Labda kuna mkulima anajiuliza hili swali, labda hili dawa la Mahindra wakati ambao umelichanganya pale kwa pump na kwa bahati mbaya likudondokea labda kwa ngozi ya mkono ama kwa mguu, kutatokea na nini?
Ndio, Hatusemangi kwa bahati mbaya, na tumeelezea kuwa
Mhm. Naam.
anapotumia hii dawa avalishe, aweke mambo ya nasema gloves kwa mkono na gumboots zikuwe na overall mwili mzima, alafu kuna hiyo nose mask ambayo anafaa aweke na macho pia aweke kitu ambayo inaitwa goggles.
Mhm. Gloves, ehe. Na kwa miguu gumboot. Naam. Mhm. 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 Yes. Mhm.
Ikiwa hivyo sasa ako katika hali nzuri ya kutumia hii dawa.
Mhm. Mhm. Asante sana. Labda pia twende break kidogo, tutakaporejea pia nitashika simu labda za kumalizia, ambapo wasikilizaji labda watakuwa wakimalizia na yale maswali ambayo wako nayo.
Kwako kutoka Kenagro Supplies.